Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, ukimpata Yesu una kila kitu, ukimkosa Yesu huna chochote. Wengi wamewapata watumishi lakini hawana Yesu, kwa hiyo ni nothing. Wengi wamewapata waganga ambao hawana Yesu, wamepoteza muda wao. Wengi wamepata fedha wakaziona ni Mungu wao, wakampoteza Yesu, hawana chochote. Maisha na safari ambayo haina yule aliyekuweka duniani, hauwezi ukajua unaelekea wapi na ukafika unakokwenda. Wote ambao unaona hawajampokea Yesu, wamemwasi, wamemkataa, ina maana wanapoteza muda hapa duniani. Ina maana wanayoyafanya watayafanya hapa, watayaacha hapa, alafu hawatoelekea popote, wataelekea jehanamu. Kumbuka hapa duniani hakuna mtu yeyote atakayeondoka na chochote. Hii ni dhahiri shairi kwamba maisha hapa duniani ni safari tu ya kutupima. Je, tunaweza kumwamini yule aliyetuumba ili tuokolewe, au tunaweza kuiamini dunia na tamaa zake ili tuangamizwe na shetani? Maisha na safari yako, njia ni nyembamba iendayo kwenye uzima, lakini ni pana sana iendayo upotevuni, na ile nyembamba ni wachache sana huiona, na wale wanaoiona hao ndio watakaookolewa. Nataka nikuulize, ni lini utaanza kumwamini Yesu Kristo? Hata kama wewe una dini zako unazijua wewe, lakini anza kumkiri Kristo. Yesu anaangalia imani yako. Imani ni kuwa na uhakika, ni wa bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini ni mambo yanayotarajiwa. Na imani lazima ije kwa neno la Kristo. Na imani inasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Imani inasema Yesu Kristo alishuka kwa jinsi ya roho, akakaa katika mwili, akakaa kwetu, akatukomboa na akarudi akapaa, yupo kwenye kiti cha enzi, na hapa ametuachia Roho Mtakatifu. Imani inasema kwamba hakika Ibrahimu alimwamini Mungu akamtoa mwanawe wa pekee Isaac. Lakini kabla ya kumtoa, ina maana alikuwepo mwana kondoo ambaye ni Yesu mwenyewe alikuja akatolewa sadaka badala ya Isaac. Mimi nataka nikwambie kuna vitu kwenye maisha hujaanza kuviamini, anza kuviamini. Ibrahimu kwa imani alimwamini Mungu akasafiri nchi ya mbali bila kujua anaelekea wapi, na Mungu alikuja akambariki na akamfanya taifa kubwa, na leo kabila 12 zote zinatoka kwenye viuno vyake. Maisha ya imani ni maisha ambayo hayahitaji maswali, japo yanahitaji kujua ukweli wa neno la Mungu. Wengi tunahisi tuna imani, lakini tunapoteza muda kwa sababu kile mtumishi anachokisema unachukua tu bila kujiridhisha. Wengi wamepotezwa mwelekeo, wengi wana imani zisizo imani, kwa sababu ukiona imani iko nje ya neno, hiyo sio imani, ni umbea. Ukiona unaamini kitu kwa sababu mtu fulani kasema, alafu hujaangalia maandiko kujua hichi kitu kipo kimaandiko, ina maana bado ni kipofu ambaye hujapata njia. Na kumbuka, kipofu akimwongoza kipofu, wote watatumbukia kwenye shimo la hewa. Maisha na safari yako, unahitaji kumjua Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, kufuatilia kusoma neno lake, kuliamini na kulielewa, ili usije ukapotezwa na manabii wasio sahihi. Mamilioni ya watu leo wanalogwa mbali na kufanyiwa maombi kila wakati. Mamilioni ya watu leo hawana tumaini kabisa mbali na kuwa waumini wa madhehebu hapa duniani. Ukiona uko sehemu, ukiona unazidi kuabudu, unaabudu usichokijua, unaabudu usichokiona, unaabudu ambacho hakileti kwenye matokeo kwenye maisha yako, anza kujiuliza, je, yale ninayojifunza yanaleta matokeo? Kwa nini nasema hivi? Yesu mwenyewe akawaambia Wayahudi waliomwamini, ukisoma kile kitabu cha Yohana 8 mstari wa 21, 31 mpaka 34, maandiko yanaweka wazi, yanasema hivi kwamba Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini akisema, mkikaa kwenye neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Sasa jiulize wewe, ni lini umekaa kwenye neno au unakaa kwenye kusikiliza stori za watumishi tu? Maisha na safari yako, usiache kufuatilia neno, kusoma Biblia, kuliamini Biblia, kutembea katika misingi ya kimungu. Wengi duniani leo tunapotezwa, tunaumia, tunateseka.
Ufunuo sawa upo, lakini ufunuo bila neno ni kama safari ya kipofu njia panda, hawezi ukafika unakokwenda. Yesu anahitaji akusaidie, anza kumfuatilia katika neno lake. Ndio maana utaratibu wangu unavyoonyesha, ninavyofundisha neno na kufundisha na kupa na andiko ili urudi kwenye msingi. Kumbuka kila kitu unachokiongea hapa duniani kama hakina msingi wa neno, kile ni umbea na ni mawazo yako tu. Ndio maana Mungu yeye huliangalia neno lake ili alitimize. Na Mungu pia anasema kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, anakuambia Mungu hulituma neno lake likawaponya wote. Neno ninaloliongea hili ni neno la Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, anakuambia hivi, Mungu mwenyewe anafunua wazi na kusema, mwisho na kuasa kwamba liamini jina la Yesu, tengeneza maisha katika jina la Yesu, na tembea katika nuru na mwanga wa neno la Mungu. Yaani kwamba neno la Mungu likiwa ndo katiba ya maisha yako, uko salama. Neno la Mungu likiwa katiba yako, ina maana shetani hatakuwa na mamlaka. Neno la Mungu lisingekuwa ni katiba ya Yesu Kristo, shetani angemshinda, kwa sababu kwa kila neno alilolinena, alilolitamka, alilolitenda Yesu Kristo lilikuwa ni neno lake kulingana na katiba yake ambayo kila mwanadamu aifate ili aenende katika misingi yake. Yaani yeye jinsi alivyosimama akamwangusha shetani, na sisi hivyo hivyo tunaweza kushinda nguvu ya shetani kwa kutumia neno lake. Ndio maana soma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11, tunaona anamshinda shetani kwa neno lake. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Imeandikwa, mwabudu na kumsujudia Mungu peke yake. Sasa ni kuase rafiki yangu, umezunguka sana, umeamini mambo mengine mengi nje ya neno la Mungu. Anza kurudi kwenye misingi, na hapo ndipo utaanza kuona faida ya wokovu, faida ya imani yako, na hapo ndipo utakapostawi sana. Mamilioni ya watu nimewafundisha, nimewaombea, nimewaongoza. Leo wameinuka, wamefanikiwa, wamebarikiwa na nyota zao zinang'ara. Na wewe leo ukimwamini Yesu Kristo aliye hai, kuna mambo dakika hii yameshaanza kutendeka kwenye maisha yako. Kipofu ameshaanza kuona, kiziwi ameshaanza kusikia, kiwete ameshaanza kutembea. Na amuru dakika hii, ona, tembea na sikia, kuwa tajiri na umaskini uondoke. Dakika hii pata kazi kirahisi. Dakika hii umemaliza madeni kirahisi na umelipwa kirahisi. Dakika hii ndoa yako imepona, uchumba wako umepona na utastawi kwenye kila aina ya nyanja ya maisha yako. Na kuanzia dakika hii, kila aliyetafuta kula nyama yako ameshaanza kujitafuna mwenyewe. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.